Tumekuta gesi, lakini badala ya kufika 800 tumefika 760, tukakuta mwamba mgumu. Kwa hiyo ina maana hata ukichoronga pale zile biti haziwezi zikaendelea. Kwa hiyo tukaamua ku call off project. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja na timu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya seismic. Kwa maana nilikwambia tulifanya 2022 lakini kuna gaps. Kwa hiyo hii iliyofanyika sasa hivi ni kufill zile gaps ili tuweze tukaongeza maeneo mengine ambayo tunaweza tukachoronga. Kwa hiyo tumefanya kuanzia mwezi wa 8 mpaka wiki iliyopita siku ya Ijumaa ndio walimaliza shughuli ya survey katika maeneo ya leseni kwa huko Rukwa. Wakaondoka na tukaleta timu nyingine sasa ambayo inafanya ERT na VES. ERT na hii VES ni kwamba wanakuwa na equipment ambazo wanaziweka katika maeneo, wanaangalia specific, kwa sababu tushafanya ile 3D seismic, maana yake kuna kitu ambacho washakiona. Sasa ile VES wanaangalia specific ni nini kinachoonekana pale. Wakikikosa wanaangalia sasa kwa upana wake kwa kutumia hiyo ERT. Ni issue moja ya kitaalamu ambao wangekuwa wanafanya hivi, labda hapa ongeza uka experience ni kitu gani, lakini lengo letu ni kuweza kujua kwamba ni sehemu gani ambayo tunachoronga ambayo tunaweza tukakutana na hiyo gesi. Kwa hiyo hiyo timu ndio inafanya sasa hivi, wakimaliza tu tunaanza kuleta timu kwa ajili ya drill. Na sasa hivi tunavyoongea kuna gari ambazo ziko njiani zina vifaa kwa ajili ya drilling ambayo tunategemea kuianza tarehe 1 mwezi wa 11. Na hii programu inaweza ikaenda mpaka tarehe 15 mwezi wa 12. Ndio. Kwa kifupi hizo ndio shughuli ambazo tumezifanya, lakini pia kwa hii jamii ambayo tunaishi nayo hapa tumekuwa tukishiriki nao kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo kuchangia kwenye masuala ya elimu, kununua vifaa vya michezo pamoja na kununua bidhaa zinazopatikana katika maeneo haya, kupanga katika mazingira yao na kutoa misaada pale ambapo inahitajika. Hili bonde lilipata majanga ya mvua mwaka jana na kampuni ilishiriki kwa namna moja au nyingine kwenye zile familia ambazo zilipoteza watu, lakini kuna wale ambao walipoteza maeneo ya yenye chakula na nini, kwa kampuni ilishiriki na jamii ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo tuko nao vizuri, ofisi zote za wilaya kwa maana ya ofisi ya DC, ofisi ya mkurugenzi, kata na vijiji vyote wanajua, kwa sababu sisi hakuna kitu tunachokifanya bila kuwaengage wao. Wao ndio, hata kama ni wafanyakazi kama hawa wamechaguliwa na viongozi wao. Sisi tunawaambia tu tunahitaji watu kadhaa, wao ndio wanatupa watu wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunawashirikisha kila kitu, kiasi na kwamba ukikutana na kiongozi ukimuuliza Noble anafanya nini, anaweza kuelezea hata kama Noble hatupo. Kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri, hayo ndio.